Karibu sana, karibu sana. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji. Mimi ni tabibu wako. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza jinsi ya kumiliki mpenzi wako. Sasa watu wanachokosea ni kufanya remedy akiwa tayari amechelewa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye remedy hii wakati bado mko kwenye mapenzi matamu, mko kwenye huba. Lakini hata kama umechelewa, inakuchukua wiki 6 mpaka huyu mpenzi kumweka sawa. Lakini kama mnaishi kwa amani, kwa sababu kawaida na malalamiko makubwa hasa ni kwa upande wa wanawake, ndio wenye changamoto kubwa na ndio wanapokea simu nyingi kutoka kwa wanawake. Unakuta nakwambia nilikuwa na mpenzi wangu amebadilika, nilikuwa na mume wangu amebadilika, nilikuwa na mchumba wangu amebadilika. Lakini unatakiwa unamtuliza mapema. Huwa nawafundisha mara nyingi. Sasa kwa mfano, huko kwenye mapenzi mazuri, mnaishi kwa amani, ili hii amani isivurugike, ili hii amani isiharibike. Na wanaume nawashauri sana, unapokuwa na mwanamke mheshimu, usimuonyeshe wanawake wengi. Mara leo uko na huyu, mara kesho kwa kufuma na message, mara hivi mara hivi, utapigwa sana malimbwata. Na hakuna dawa ninayoongoza kwa kuuza kama limbwata. Lakini chanzo ni nyie. Tulieni. Hata kama una mchepuko huwezi kuvumilia, hakikisha mke wako au mpenzi wako asione message, asikufumanie na usionyeshe mabadiliko yoyote kama dharau, majibu mabaya, matusi. Utakuja kupigwa marimbwata mpaka utanyoka. Haya, imagine una wanawake wengi wote wakupiga marimbwata wanne, utabaki salama? Hauwezi kubaki salama. Kwa hiyo kikubwa, mheshimu mpenzi wako, lakini pia kubadilibadili wanawake inafunga sana riziki kwa wanaume. Kuna biashara zako unashangaa zinabadilika, zinaharibika. Sasa hii remedy itahusu wanawake na wanaume. Kama unataka mpenzi wako atulie na udumu naye kwa muda mrefu, utakuwa na karatasi nyeupe kama hii, plain paper. Chukua kalamu nyekundu, andika jina mara tatu la mpenzi wako. Labda huyo mpenzi wako, mume wako, mke wako anaitwa Royce Charles. Andika mara ya kwanza na mstari wa pili na mstari wa tatu. Utaikunja hiyo karatasi kukuelekea wewe, huku unanuia, nataka kuanzia leo mpenzi wangu Royce Charles utulie, unipende mimi. Unakuja kuelekea wewe, naona utaikunja vizuri hii karatasi, halafu amka alfajiri, kojoa ule mkojo wako wa kwanza kabisa, weka hii karatasi ndani ya ile glass, kojolea kwenye glass. Nishasema teua glasi moja kwa ajili ya kufanyia remedies. Tafuta glasi nyeupe ambayo haina rangi, haina maua, weka hii karatasi ndani ya ule mkojo. Ukishaweka, anza sasa kutikisa ule mkojo huku na unuia. Wewe Lois, kuanzia leo nataka utulie, unipende, ninakumiliki kwa nguvu ya mkojo wangu mimi mwenyewe. Utakuwa unanuia. Baada ya siku 7 umwage ule mkojo kwenye mti uliostawi au maua yaliyostawi au majani ya kijani. Huyu mtu atakuwa na kufikiria wewe. Hii ni remedy ya kawaida, sio limbwata, sio nini, ni kiasi cha kutumia tu nguvu ya mkojo wako mwenyewe. Lakini kama alishaondoka au kabadilika sana, utafanya hii remedy kwa wiki 6 mfululizo. Kila baada ya siku 7 unamwaga, unaweka mkojo mpya na karatasi mpya. Kumbuka kuandika karatasi kwa maandishi mekundu, kalamu nyekundu au makapeni nyekundu, majina ya yule mpenzi wako. Kama alishaondoka au amekudharau, haonekani, haeleweki, kila baada ya siku 7 badilisha, kila baada ya siku 7 hakikisha unamaliza wiki 6. Lakini kama mnaishi kwa amani, kwa upendo, hakuna vurugu yoyote, sasa ili asikusaliti akae nyumbani atulie, tumia siku 7 tu inatosha. Na utakuwa unafanya hivi kila unavyomwona anaanza kubadilika, labda anaanza kujibu vibaya au dharau, unafanya hivi kwa muda wa siku 7. Mkojo una nguvu za kiroho za kumiliki mtu yoyote, uishi naye mpaka utakapomchoka. Basi mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois, karibu sana katika chaneli hii, na Hatubagui dini ya mtu. Sisi wote tunatumia element nne za ulimwengu. Na nikukumbusha kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuanzia saa 1 huwa sina guarantee sana ya kupokea simu. Kwa hiyo, lakini nikikuta miss call yako naweza nikakupigia. Lakini ukitaka kunipata kwa urahisi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na tunatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Namba zangu za simu ziko kwenye profile ya TikTok pamoja na YouTube. Watu wa TikTok ukitaka kucomment njoo akaunti yangu ya YouTube comment, lakini itapendeza zaidi ukiniandikia message. Voice, zile message za sauti huwa sijibu kabisa. Bora uniandikie message ya kawaida au unipigie simu, kwa sababu wakati mwingine napokuwa nasikiliza zile voice unakuta simu inaingia, kwa hiyo zinaingiliana, nashindwa kupokea. Na ninatibu magonjwa sugu. Kama unajijua una ugonjwa wote sugu, ama unamjua ndugu yako, rafiki yako, jirani yako ana ugonjwa sugu, muonyeshe video hii. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, uvimbe wa kizazi fibroids, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja, inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Uvimbe wa matiti kwa wanawake au wanaume, labda na dalili zote za kansa, mastitis, yale mawe mawe kwenye matiti, matiti yanauma sana. Na nilipokea mgonjwa mmoja, yeye matiti yake yanatoa maji ama wakati mwingine usaha wa njano, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona kabisa, na matokeo utaanza kuyaona baada ya siku 10 tu. Uvimbe wa matiti, hernia, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume, magonjwa yote ya zinaa, fungus sugu, PID sugu, UTI sugu. Kwa upande wa magonjwa ya zinaa inapendeza ukitumia pamoja na mpenzi wako. Tunao dawa pia kwa ajili ya pressure. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na pressure, pressure iko juu sana, tunaitibu ndani ya siku 30, mwezi mmoja inashuka, inakaa normal. Na nimeboresha sana dawa ya pressure. Sasa hivi, zamani ilikuwa inachukua siku 3 ndio pressure inaanza kushuka. Sasa hivi ni dakika 30, nusu saa. Hata kama kifua kilikuwa kimebana unashindwa kupumua, kwa hesabu dakika 30 kifua kinaachia, na utatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, utatakiwa utumie dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Kwa mfano imepiga stroke upande mmoja au moyo umepanuka, dozi ni miezi 2. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, uwe unachoma sindano za insulin ama unatumia vidonge, ni ndani ya mwezi mmoja inafika 4, 4.5, na mwili utaanza kupata nguvu baada ya wiki moja. Hata kama ulikuwa huwezi kufanya kazi zako utaanza kufanya, na inakausha vidonda vyovyote vinavyotokana na kisukari. Lakini pia changamoto nyingine, shida ya watu wagonjwa wa macho, sukari inaharibu sana macho pia. Tunayo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, watu wenye matatizo ya vifua, mafua sugu, kikohozi sugu, asma, pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Pia matezi ya kooni na magonjwa ya kinywa, kansa ya koo, dozi ya mwezi mmoja unapona. Upande wa kansa, iwe ya kizazi iwe ya koo, kansa yoyote, uwe na damu ya kutosha, damu isipungue 9. Kama iko chini ya hapo, lazima unaniambia, tunaiongeza, tunakuelekeza vyakula vya kutumia huku unaendelea na dawa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Tumia dozi yangu ya figo kwa muda wa wiki moja, kwa muda wa mwezi mmoja, halafu nenda kapime. Kila baada ya muda kapime unakopima hospitali. Jitahidi uwahi kabla hazijafeli kabisa kufikia hatua ya mwisho. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya ini na bandama. Kwa upande wa ini inapendeza ukiwahi mapema kabla tumbo halijavimba. Yaani umeshapimwa kuonyesha ukaambiwa una shida ya ini, wahi mapema na kutibu kwa 100%. Bandama na kutibu kwa 100%. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe na hapa kuelekea jicho jeusi hapa kwenye iris, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, degedege au kichaa au mtu aliyevuta madawa ya kulevya, magonjwa yote ya akili, Huyu mgonjwa awe na dawa na mtu wa kumsimamia. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, matatizo yote ya nguvu za kiume kwa upande wa wanaume au nguvu za kike kwa upande wa wanawake. Tuna dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2 tu unapona. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa ya meno, masikio. Pia tunao dawa ya mvuto mkali sana, Triple K, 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 mvuto wa pesa, mvuto wa mali, utapendwa na kila mtu, utaingia ofisi yoyote na popote utapokelewa. Na tuna dawa kwa ajili ya limbwata. Kuna mpenzi mkorofi haeleweki. Yaani limbwata ni kwa ajili ya wale wanaume au wanawake wakorofi. Hasikii, anakudharau, anakupiga, tunamtuliza. Wakati mwingine sio akili yake, anafanya bila kupenda. Lakini pia sio unamtuliza mpenzi wako unaanza kumnyanyasa. Ninaiharibu limbwata ndani ya siku 7. Kwa mawasiliano zaidi nafikiri utanipigia namba zangu za simu, ziko kwenye profile. Ingia kwenye picha yangu profile utaona namba zangu za simu. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Bye.